Watu wangu ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa ni mgeni usisahau like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Aha, nimerudi tena. Nimerudi tena kwa sababu nimeona sasa mambo yameanza kuchemuka guys. Mnakumbuka kuna wakati nilikuja nikawawekea namba hapa nikawaambia guys, ukiwa wewe ushawahi kudhulumiwa ama ushawahi kunyanyaswa kimapenzi, mtoto wako ashawahi fanyiwa hivi, we mwenyewe kuna kesi yenye umefuatilia muda mrefu but haupati justice. Nikawaambia guys, hii inaweza kusaidia. Lakini wengi wao wale wanaojifanya mapadiri na mashehe walinifuata kwa inbox yangu, Matilda, sio vizuri kufanya hivyo, Matilda, sio vizuri, wewe ni mtoto mwenye umeokoka. Abeg, mimi mbinguni kila mtu ataenda na barabara yake, hata kama barabara itakuwa ni moja, lakini kila mtu ataenda kivyake. Kwa hivyo kunifuata na kuja kunisuta, nitakugonganisha block yenye hujawahi kuiona. Mnanielewa? Kuna watu wengi sana, mtu ameliwa pesa zake nyingi almost 300 and something, anasema naachia Mungu, naachia Mungu. Endeleeni kuachia Mungu, nyinyi unajua kuachia Mungu. Sasa kuna mwanadada mmoja guys, nitaweka picha yake hapo, alinifuata akaniambia, Matilda, mimi niliuziwa ploti. So alikuwa amenunua ni kama nusu eka, kama nusu eka guys. Na wakaelewana vizuri na akatoa pesa hiyo nusu eka alitolea 550 Kenya money. Guys, ilikuwa ni place kubwa sana. Yule mwanadada akatuma pesa. Watu wakaenda kule wakaelewana vizuri mpaka kukaletwa surveyor, kwa sababu ilikuwa ni 1 acre, sasa ni gawanyo nusu kwa nusu. Yule mwanadada akaongeza na 100 nyingine, unanielewa? Apigiwe fence, watu wa surveyor pia nao wakuje hapo, mnanielewa? Kwa hivyo total ikakuwa 650,000 Kenya money. Huyo mwanadada ako sehemu za Dubai, mnanielewa vizuri? Mimi huwa napenda niende na nyinyi ki step by step. Mimi huwa si yule mtu wa kukuru Mimi huwa napenda niende na nyinyi step by step. Wakati nilipotengeneza kwanza, I thank you God, nimesaidia mahali mtu. Unanielewa? Huyu mama aliniambia, Matilda, mimi ilikuwa nimefikia mahali pa kwamba nijinyonge, nijiue. Lakini venye nimeona umetengeneza hiyo video Matilda, umenisaidia mahali, nikasema omo, kumbe na mimi mtu anaweza saidika mahali jamani. Mimi nikisikia kitu kama ile huwa nasikia kuna kale ka feelings fulani jamani. Halafu niwakumbushe kuna huyo mwanadada mwenye juzi niliweka video yake nikisema ametupwa Dammam. Huyo dada alifika Kenya juzi, eh? Alifika Kenya juzi. Ni vile sitaweza kuwekea juu sije forward hiyo audio kwa hiyo simu nyingine. Lakini huyo mwanadada alifika Kenya. Huyo mwenye alikuwa amefukuzwa airport ya Dammam. Guys, msikuwe na shaka kwa watu wengi wamekuwa wameniuliza Matilda, hii story inaendaje? Huyo mwanadada amefika Kenya. Alifika Kenya jana, alinitumia ujumbe wake akiwa ndo ameland hapo airport. Hey, God is good. Sasa huyu mwanadada aliponifuata jamani, akaniambia Matilda, nimedhulumiwa. Mnajua kuliendaje? Pulote aliuziwa, ikauziwa mtu mwingine. Yeye akisema kwamba nasubiri title deed. Surveyor wamekuja, lakini sasa title deed ndio itafanywa ile kugawanya, kila mtu akuwe na yake. Kumbe mwanababa yule mwenye ploti ashaipiga bei 1 acre yote full. So ilikuwa ekari moja yakagawanywa nusu. Kumbe kuna mwenye alikuwa ameuziwa ekari mzima na akadungwa mpaka title deed. Sasa wewe wa waiting card, Wewe wa waiting papers na yule mwenye title deed, halafu ni mtu na pesa zake. Mkifika kotini ni nani mwenye atapewa? Wewe mwenye unaosha hamamu huku unasugua mavi ya Mwarabu, utaenda usimame na mtu mwenye ako Kenya na pesa zake jamani? Nikaambia hapana, usifanye hivyo. Akanambia Matilda, pesa zangu zote zimeenda. Nikamwambia my sister, hold on. Mnajua siku zote huwa mambo kama yale hayataki haraka. You know what? Nitawekea hiyo message hapo. Huyo mwanadada aliregeshewa hiyo pesa yake yote 650,000. Jamani, Mungu ni Mungu. Hata kama tulipitia kule, yule mzee akafungwa choo 3 days. Haendi chooni wala hakojoi mpaka akaregesha zile pesa. Jamani, niko na mafua. Niko na mafua. Sasa wakati alipochukua ile namba, mimi nilimtumia hiyo namba, nakumbuka Facebook kama sijasahau. Kwa alinifuata kwa sababu katika hiyo video mimi nilisema nitwa Kwa akaunti yangu ya Facebook unaitwa Halua Mami, na wengi wamenifuata guys. Wetu wengi niliowapatia hiyo namba naambia Matilda nimesaidiwa. Mimi nilimpatia hiyo namba na akaenda, hata sijui alifanya, hata sijui alimtafuta lini huyo mzee, lakini alinirudishia tu hiyo ujumbe jana, akaniambia Matilda, pesa zangu nilizipata 650,000, asante na Mungu akubariki. Na kuna wale sasa wenye kila siku wanashinda wakiniambia we Matilda haueleweki. We Matilda ni mguu mbele na mguu nyuma. Kwa sababu gani wao wananitukana? Wananiambia mimi sieleweki. Mimi ni wale wale. Sijulikani mimi ni wa magharibi wala ni wa kusini. Guys, mimi huwa sijapenda mtu anielewe na sina haja ya mtu anielewe kwa sababu hata ukinielewa sana sikuli kwenu, ukikosa kunielewa pia na sikuli kwenu. I have my life. Na mimi nikiona wewe unadhulumika mahali basi nitasimama mpaka upate haki yake. Nitaenda vyovyote, edha kwa mitishamba, edha kwa Mungu, edha wapi, mpaka upate pesa zako. Unanielewa? Kwa hivyo yule mzee kitu alichofanyiwa guys, huyu mzee huwa anakuuliza wewe unatakaje, ni punishment gani yenye unaitaka. Kama huyo mtu alikudhulumu then akapanda ndege akaenda ng'ambo guys, 3 days anarudi katika nchi yake. Anarudi tu Kenya vizuri, kuja kulipa hizo pesa zako. Kwa hivyo ni up to you. Kama mimi yule mwenye niliwaambia kwamba silikuja nikalia kwenye TikTok nikamwambia mimi niliibiwa 250. Guys, mimi nilichagua tu, nilimwambia mkoseshe amani. Akilala na niona, akiamuka na niona. Na hivyo ndio ilivyokuwa. Nilipata tu M-Pesa yangu imejazana. Kwanza alinipigia simu akaniambia email ya nini, anataka account yangu, namba yangu, nikasema hii abeg. Nikamuuliza account namba yangu, akaniambia yeye nataka account yangu. Nikamwambia hapana, acha si namba yangu ya simu uko nayo. Akanitumia pesa zangu kwa M-Pesa. Sasa iko hivyo guys, iko hivyo, ni wewe mwenyewe unachagua vile unavyotaka guys. Pesa zako unaregeshewa. Na kama navyo ni kesi ambayo umedhulumiwa, kwa sababu mimi najua hapa kuna wajane wengi wenye wamenyanyaswa, kuna mayatima wengi wenye wamenyanyaswa, kuna watu wenye wamehaidiwa vitu vikubwa na wakatoa pesa, but at the end of the day wamebakia hawana kitu. Watu wamebakia tu kuwadhulumu. Guys, usiwahi kupeleka mtu kwa kotini ukijijua we ni mkundu firimbi, utaishia patupu. Mimi huambia kila siku, mimi nikikupatia pesa yangu ukinidhulumu, mimi huwa sishindani na wewe. Mimi huwa sina sauti. Unaona kutokea tangu ile siku niliwe elfu zangu 200, Na nizirudishiwe. Siku hizi sina sauti. Mimi hata ukinifuata kwenye inbox, Matilda nikopeshe hivi na hivi, nakupa. Niko tayari hata ni withdraw from kwa account yangu ya benki nikupatie. Kwa sababu najua ukienda kujichanganya wewe, nitakuchanganya zaidi ya familia yako. Hivyo ndo kunaenda. Kwa hivyo hiyo namba mimi nitaiweka hapo. Guys, ikiwa umedhulumiwa kwa aina yoyote ile, eh? Kwa hata iwe ni hapa Saudi Arabia, bosi wako alijua kabisa mwisho wa mwezi umefika na miezi yako mitano, alafu akupushwa hivyo akakupeleka airport bila pesa zako. Guys, huyo mtu atakutumia pesa zako. Haya, kama ni mtoto wako alishabakwa na haujapata haki, utapata haki. Kama ni mwanaume wako amekufanyia vibaya, utapata haki guys. Kuna haki ya aina yote. Kama hapa kuna Mwarabu alikubaka, bwana, namba iko hapo juu. Chukua namba, ongelesha huyo mzee kwa utaratibu, atakusaidia na utasaidika vibaya mno, na utarudi unipatie asante. Huyo mwanadada saa hii anafurahia 650 zake ziko kwa akaunti yake. Na sisi ndo team strong, si unaelewa tu. Na tunakuja.